Ni vita ya ubingwa wa ligi kuu ama vita ya nini tena hiyo?
Hii vita hii sehemu yake tutakwenda kutokea ni pabaya zaidi. Hii vita ni nzito. Hili neno ubaya ubwela nilikwambia siku ile, Mzaramo hajawahi kutoa neno afu nikashindwa kutoa faida. Mzaramo hajawahi kutoa neno nikashindwa kutoa faida. Sawa? Hawa Genda na Wayago wasitusumbue hawa. Hawa sio watu wa mpira. Tumeelewa? Hawa sio watu wa mpira. Hawa kuna kindege kimoja sisi kule kwetu kinaitwa kulumbiza kule. Kuna kindege kwetu kinaitwa kulumbiza. Maji yakijaa kwenye mito, mito anachukua magogo. Unatembea nayo gogo linatembea kwenye maji. Yeye anaenda anakaa juu ya lile gogo. Alafu anaimba, mlole vundigala, mlole vundigala. Wewe uko juu ya gogo. Unanipeleka gogo wewe? Wewe si unapelekwa na gogo. Sasa hapa nasema ligi bora, ligi bora kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wao wanajisifia wamo kwenye ligi bora. Hawamo. Wao ni wahuni kwenye ligi yetu nao wameonyesha, na wale walowapa vyeo kule kule CAF. Naamini hata siku mbili haziishi utasikia Motsepe anapengua hiyo vitendo.
Bwana MATELEKA, shabiki wa Simba, vipi?
Hapo hapo hapo.
Bwana, umepokeaje baada ya taarifa ya TFF kuzuia mchezo au kuahirisha mchezo?
Mimi nimepokea kwa furaha sana. Nimepokea kwa furaha kwa sababu nilijua toka jana. Na nilikemea toka jana. Nadhani jana ulinioji usiku saa 7 usiku. Nikakwambia kwamba hatua iliyofikia sasa sio soka tena lile. Ni mchezo wa ajabu unaonekana. Sababu haiwezekani mwenyeji anamkataa mgeni wake. Mwenyeji anamkataa mgeni, wewe umeona wapi? Ile mechi ni ya Yanga jana. Simba ni mgeni. Na sheria zinasema wazi kwamba mgeni lazima acheze mazoezi siku moja kabla ya mechi. Na mechi ilikuwa saa 1. Na maana Simba mazoezi yao walikuwa wacheze saa 1. Kwa hiyo saa 1 usiku wameenda Simba kucheza mazoezi yao. Lakini wao wakawakatalia. Kwa hiyo kama mwakatalia, Simba amegeuka ameondoka, sababu sheria wanaijua Simba. Katika timu ambazo zinajua sheria, viongozi wao Simba namba 1 Afrika. Wanajua sheria. Na ndio maana wakaondoka, wakaelekea wapi? Wakaelekea nyumbani, wakavunja kambi jana ile usiku. Kina Haua, kina Ateba wamodi majumbani mwao. Hakuna kambi tena. Sababu Simba shamaliza mechi ilikuwa.
Sasa hiki ambacho kimejitokeza tumekiona tayari bodi ya ligi imeweza kutoa maazimio kwamba itapanga ratiba ya mchezo huo mwingine. Wewe unafikiri mechi hiyo iwe lini?
Mimi ndani ya wiki inayokuja.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo mechi iwepo. Sio karibuni, wiki ijayo. Wiki ijayo siku ya Jumamosi vile vile watu tukapiga mpira.
Au iwe Jumapili.
Jumamosi au Jumapili, sawa, haina shida. Jumamosi hata Jumapili mimi sina tatizo nalo. Sina tatizo Jumamosi au Jumapili. Lakini tumewaonyesha kwamba Simba ni Alfa na Omega.
Simba ndo mnataka ubingwa kweli?
Ubingwa ndio unataka, na ndio maana jana tulivyoona ule ujinga ujinga ule. Tulivyoona ule ujinga ujinga ule, tukaondosha timu yetu, tukavunja kambi, kila mtu aende kwake. Afu wao wataangalia, wakacheze ule uwanja, wakacheze wao na magodoro yao JSM.
Bwana, kuna shabiki anatufuatilia hapa kutoka Rwanda, Kigali. Anasema nakupenda kaka kutoka hapa Kigali, Rwanda. Anaitwa Ibrahimu Niyosenga. Tunaendelea hapa, mtazamaji unaweza kudondosha hapo comment yako na sisi tutakuwa tuna share na wewe kile kitu ambacho unaweza kuchangia. Sasa tumeona Simba wameandika barua, walitoa alfajiri jana usiku. Leo bodi ya ligi inakaa inafanya maamuzi haya. Ili kukomesha haya siku nyingine, nini kifanyike?
Ni viongozi wa vilabu watakuwa makini, wazingatie sheria, wasimamie sheria 17 za mpira, wazingatie kanuni za mchezo wa mpira. Viongozi wakizingatia hayo, wakaacha makando kando, tutakwenda mbali. Hii ligi imekuwa ligi ya 4 ilikuwa Afrika kwa ubora. Mpaka leo nasikia imeshashuka tena kwa sababu ya Yanga wameiharibu ligi yetu. Mpaka leo imekuwa ligi ya 6 tena. Bila wao ligi ingekuwa ya 4 vile vile. Wametuharibia ligi yetu kwa mambo yao ya uswahili uswahili. Mpira unataka uswahili. Mpira unahitaji sheria 17 za mpira zitumike. Ndio maana tukasema refari akiwa Arajiga, tushasema muda mrefu, akisimamia sheria 17 za mpira, Simba lazima ishinde. Simba lazima, ndio maana Simba inafanya vizuri Afrika kwa sababu marefari wanasimamia sheria 17 na Simba kwenye sheria 17 uitoi.
Bwana MNANDI Junior, una kipi kingine cha kuzungumza kwa hiki ambacho kimeweza kutokea katika soka letu la Tanzania kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo wao kuahirishwa na hatimaye kupangiwa tarehe nyingine?
Kwa wazungu wanasema struggle continue. Waleno wanasema aluta continue. Manake vita bado inaendelea. Sisi hatujakata tamaa, lengo letu ni kurudisha mataji yetu ambayo tumeyapoteza misimu mitatu dhidi ya watani zetu. Tushalikosa moja ngao ya jamii, lakini haya mawili, narudia tena, haya yatatoa mtu.
Roho.